1992. Matangazo haya yalianza kutangazwa tangu tarehe 6 mwezi huu wa 8, ambapo tuliandika barua kwa vyama vyote ambavyo vilialikwa: Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha ACT Wazalendo, Chama cha CUF pamoja na chama cha NCCR Mageuzi. Mara baada ya hapo tuliendelea kutangaza matangazo hayo kupitia social media na tuliweka bayana mambo wa kadha wa kadha ambayo tunaenda lisivyo bahati. Naam, lakini kama lisivyo bahati, watazamaji pamoja na Watanzania wenzangu, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisheni nyote katika mdahalo huu wa kihistoria. Mjisikie mpo nyumbani, lakini vile vile mjisikie mpo huru katika mjadala wetu huu ambao tunaenda kufanya usiku huu wa leo. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu hawabariki sana. Karibuni sana, karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani, mtapata fursa ya kuchangia, kuuliza maswali mbalimbali. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, kwa masikitiko makubwa sana yasiyoelezeka, tunasikitika kuwatangazia ya kwamba mdahalo huu ambao tulipanga ya kwamba ifanyike leo itakwama kutokana na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi hajatokea katika mdahalo huu. Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amefika katika mdahalo huu, lakini amesema ya kwamba hatoshiriki kwa sababu Dr. Nchimbi hayupo. Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amefika katika mdahalo huu, lakini amesema kwa kuwa Mnyika hashiriki na yeye hatoshiriki mdahalo huu. Katibu Mkuu wa CUF amesema kwa kuwa Ado Shaibu naye hatoshiriki mdahalo huu kutokana na Mnyika kutoshiriki, naye hatoshiriki. Katibu Mkuu wa NCCR Mageuzi ambaye yuko nje ya Tanzania kwa matibabu, chama chao kilimtuma mwakilishi kwa ajili ya kumwakilisha, naye licha ya kuwa amekubali, lakini kwa kuwa wingi wa watu wamesema watoshiriki kutokana na Katibu Mkuu Nchimbi kutoshiriki, nao wamesema hawatoshiriki. Ndugu wa Tanzania, kwa kuwa nia yetu ni njema na tuliandaa mdahalo huu wa wazi, kwa kuwa tuliandaa mdahalo huu kwa nia ya wazi kabisa na kwa dhamira njema na kwa heshimu ninyi, tumelaani vikali kitendo hiki kisichokuwa cha kiungwana ambacho kimetokea, lakini tumesema ya kwamba mjadala lazima uendelee.
Tumesema ya kwamba mjadala huu lazima uendelee. Tutaweka mada wazi, mada ambazo tulipanga kujadili. Tutajadiliana kwa pamoja, wasikie wasisikie, lakini tutajadiliana na kila mmoja atapata fursa mpaka muda wetu wa mdahalo tuliopanga utakapokwisha. Jambo la kwanza, tulipanga kujadili kwa kina kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini vile vile kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulipanga kujadili hali ya siasa nchini. Vile vile tulipanga kujadili hali ya usalama wa taifa letu. Lakini kwa sababu mpo, tutajadiliana haya watake wasitake. Wasiwepo wawepo, mjadala lazima utaendelea. Tutatoa fursa kwa kila chama ambacho kimeshiriki hapa kujadili mambo haya ambayo tumeyasema, na tutaanza na uchaguzi, kwa sababu sote kwa pamoja tunajua ya kwamba uchaguzi ndio unaamua ya kwamba tuwe na viongozi wa aina gani. Uchaguzi ndio unaamua ya kuwa taifa letu liongozwe na watu wa aina gani. Ndugu zangu, hili lazima Na nataka
liendelee. niwahakikishie
kwa niaba ya kwamba
ya kituo tutaendelea kuandaa midahalo mbalimbali,
tutaendelea kualika na tutaendelea
kualika na wao wasije,
waje mjadala lazima
utaendelea.